Fika mwezi wa 12 mwaka huu, naamini kijiji cha mwisho cha mji wa Nzega kitakuwa kimepata maji eneo la Igudumo. Tutakuwa tumepata maji ya kunywa. Tutakuwa na mradi wa maji taka ambao utajengwa hapo Chama, nadhani na tenda imeshatangazwa. Kilundumi naamini yupo ataelezea.
Ambalo tunalihudumia sisi ni kata 10 kwa maana ya jimbo la Nzega mjini. Katika jimbo letu hili tuna vijiji 10, vijiji 21 na mitaa 14. Katika mitaa 14, mitaa 8 iko Nzega mjini Mashariki. Katika maeneo haya, maeneo yote tunafikisha maji. Na kama alivyozungumza mheshimiwa mbunge ni kwamba tunabakisha kijiji kimoja tu, kijiji cha Idudumo ndio hatufikishi maji. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na nguvu alionao mheshimiwa mbunge wetu Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe, mwaka huu yeye amesema mwezi wa 12 ameweka maximum. Naomba niwahakikishie kabla ya mwezi wa 10 tutakuwa tumeshapeleka maji kwenye kijiji hicho. Na naomba niwaambie vile vile pamoja na kufikisha maji kwenye vijiji hivyo, tuna vitongoji kama 34 havijafikiwa maji, vitongoji vidogo vidogo vijijini kule. Na nyinyi mnafahamu jamii zetu za Kisukuma zinavyoishi. Leo wakikaa hapa, kesho wanahamia sehemu nyingine. Kwa hiyo kuna maeneo kama 34 hatujafikisha, na yenyewe tunakwenda kufikisha kabla ya mwezi wa 10. Kwa hiyo maji katika eneo letu la mji itakuwa 100%. Yako malalamiko ambayo tunayapokea. Lalamiko la kwanza kabisa ni la bili kubwa. Tumekuwa tukipokea malalamiko haya kwa muda mrefu, aidha kupiga simu au wananchi wenyewe kuja moja kwa moja kule NZUWASA kuja kulalamikia wameletewa bili kubwa. Sasa bili kubwa inasababishwa na nini? Sababu ya kwanza kabisa ya bili kubwa ni matumizi ya mteja mwenyewe. Unakuta mteja mwenyewe nyumbani kwake anaamua afyatulie matofali, apikie pombe, afanye nini, yaani shughuli zinakuwa ni nyingi zaidi. Kwa hiyo lazima bili lazima ije kubwa, kwa sababu mita inazunguka. Sababu ya pili ni watoto kuchezea mabomba. Unakuta mtoto amelifungua bomba, anaosha mguu tu, anafanya nini, wanachezea.